Kwanza mimi naweza nikasema namshukuru Mungu, lakini mpira ni mchezo wa mbinu. Sisi tumekuja na mbinu na wao wamekuja na mbinu. Mbinu zao zimeenda kukliki ndani ya uwanja wamepata matokeo. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlalamikia mtu. Timu kama timu imefanya makosa mawili, tumeweza kuruhusu goli, basi tunaenda kujipanga kwenye michezo ya ligi tuhakikishe tunaweza kutafuta nafasi ya mwakani tuweze kushiriki. Nadhani hakuna tofauti kwa sababu wale tuliocheza nao kule ndio tuliocheza nao hapa. Kwa hiyo narudia tena kusema mpira ni mbinu. Mbinu ya mtu mmoja ikienda kukliki ndani ya uwanja wanapata matokeo. Mbinu yao imekuja kukliki wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani si Kigali, ni wale tuliocheza nao kule na ndio hao wamekuja kucheza hapa. Kitu ambacho hakipo. Ligi bado haijaanza, hatuwezi kwenda kuzungumzia matokeo ambayo ligi haijaanza. Subiri tucheze at least mechi 3, 4, 5, kuna mwanga tayari utakuwa umeonekana. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo.